Ni counter pressing, yani ikiwa inamaanisha mgandamizo ama presha kubwa kwa mpinzani ili aweze kufanya makosa, hapo hapo unamshambulia kwa kutumia mashambulizi ya kushtukiza. Huyo ni Jurgen Klopp, ameanzia katika klabu ya Mainz 05. Baada ya kufanya vizuri na timu hiyo, Borussia Dortmund wakaona kwamba kuna almasi ipo mchangani, lakini watu hawaioni. Ni mmoja kati ya makocha bora kabisa ambao walikuwa wanaweza kufanya kazi na vijana wenye umri mdogo na kuweza kufanya kazi na wachezaji ambao walikuwa hawana majina makubwa, hawana mafanikio yoyote, lakini Jurgen Klopp kutokana na uwezo wake wa man to man management aliweza kuwa manage wachezaji vizuri, akaweza kutengeneza timu imara, timu ambayo ilikuwa inaweza kuleta ushindani, lakini akiwa ametumia wachezaji ambao hawafahamiki na budget ndogo sana. Borussia Dortmund kwa sababu wao falsafa yao ni kulea vijana wenye umri mdogo, kuwapa nafasi wafanye vizuri, baadaye wanaenda kuwauza kwa kiasi kikubwa sana cha pesa kwa timu kubwa ambazo zenye bajeti kubwa ya usajili barani Ulaya. Hapo ndipo Jurgen Klopp alipoweza kuingia katika klabu ya Borussia Dortmund. Tunaona akaanza kuijenga timu yake taratibu taratibu ili kuweza kuifanya timu iwe shindani. Tunakumbuka kipindi ambacho Klopp anaingia, Borussia Dortmund ilikuwa ni timu ambayo yenye matatizo mengi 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 sana. Akaanza kujenga taratibu timu yake. Tunakumbuka kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia kwenye timu hiyo kama Kuba Blaszczykowski, huyu kijana kutoka Poland aliingia, pia Robert Lewandowski akiwa kijana bado mdogo sana. Tunakumbuka watu kama kina Sebastian Kehl walikuwepo, ndo alikuwa captain wa timu hiyo, kina Weidenfeller golini walikuwepo kwenye timu hiyo. Kwa akaanza kujenga timu yake kwa kutumia vijana wadogo sana, kina Mario Götze wakapandishwa kwenye kikosi cha kwanza, kina Nuri Sahin wakawa ni wachezaji ambao wamekuwa msingi wa timu ya Jurgen Klopp. Kwa hapo ndipo mafanikio ya Jurgen Klopp yalipoanza kuonekana na